Alishachelewa na mlango ulipofunguliwa miili zaidi ilionekana ndani.
Just can't understand how these people accept just to make some money, accept to put somebody.
Sielewi inakuwaje mtu kwa maslahi ya pesa anaamua kuwaweka watu hivi. Sielewi, siwezi kufanya hivyo.
I never would do that, not even with air conditioning inside.
Hakuna kiyoyozi ndani, unajua. Na makontena ya aina hii kuna joto sana ndani, na hawakuwa na maji na hawakuwa na chochote.
But trailers like that without AC, it's gonna get at least.
Ni ujinga. Sielewi jinsi madereva wanaweza kufanya hivyo.
Gari hilo lililogunduliwa karibu na njia ya reli kusini magharibi mwa San Antonio, na uchunguzi sasa umekabidhiwa kwa serikali kuu, huku watu watatu wakishikiliwa na polisi wakihusishwa na tukio hilo.
We have been working to assist migrants who are here seeking asylum, as we have throughout the year, every year.
Tumekuwa tukifanya kazi ya kuwasaidia wahamiaji ambao wako hapa kutafuta hifadhi kama tunavyofanya kila mwaka. Tunajua kwamba kumekuwa na ongezeko la kasi katika kipindi cha miezi 6 iliyopita kwa sababu ya sera, lakini kazi yetu tena ni kutoa usaidizi wa kibinadamu.
We know that there's been increasing volumes over the last 6 months, 12 months, related to the policies.
Hii ni hali tofauti na ile tunayoiona.
Hata hivyo, kwa mujibu wa maafisa wa huduma ya dharura, utaifa wa watu hao waliokufa bado haujajulikana. Gavana wa chama cha Republican cha Texas, Greg Abbott, anatupia lawama kwa rais wa Marekani Joe Biden kwa vifo hivyo, akivitaja kama matokeo ya sera zake mbaya za mpakani. Uhamiaji ni swala lenye utata la kisiasa nchini Marekani, ambapo mwaka jana idadi kubwa ya wahamiaji wasio na hati walizuiliwa wakivuka kuingia nchini humo kutoka Mexico, wengi wakisafiri kwenye njia hatari na zisizo salama. Sheila Mkumba, Azam News.